My brother.
So good to see you.
How are you?
So wonderful.
Welcome.
Katika maandalizi ya mashindano ya soka ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON yatakayofanyika mwaka wa 2027 humu nchini.
How are you, my friend? Habari yako? Very good.
Rais William Ruto alikutana na wadau mbalimbali wa michezo ikiwemo Rais wa Shirikisho la Soka Afrika Patrice Motsepe katika Ikulu ya Nairobi. Akizungumza katika mkutano huo, Rais Ruto alieleza umuhimu na faida za mashindano hayo kufanyika humu nchini, huku akitaja kuwa mashindano hayo yataleta maendeleo na kutoa nafasi za ajira kwa vijana humu nchini.
By allowing us to host AFCON, you have actually given us a brand new stadium without knowing, because we are now in the process of building Talanta Stadium, which is going to be a 60-seater stadium. We've been struggling what to do with that piece of land until you gave us the opportunity to host, and we found something to do with it. So we will now have a brand new stadium. We're trying to see how we can create the ecosystem around it, around roads and everything else. So you have helped us create jobs, you have helped us create many other things, and that is why this thing is immensely important to us.
Patrice Motsepe aliwashukuru wote wanaoshirikiana katika maandalizi hayo na wanaoendelea kujikakamua ili kuleta maendeleo katika bara la Afrika.
I don't only speak for myself, but for everybody who's in this room, and on behalf of millions of Africans, not just Kenyans, but Africans throughout the continent, who you consistently make proud and represent the best of our continent and our people.
Kati ya maandalizi hayo ni pamoja na kuboresha viwanja vya Nyayo na Kasarani na ujenzi wa uwanja mpya wa Talanta Sports City. Viwanja vya Nyayo na Kasarani zinatarajiwa kuwa tayari mwisho wa mwaka huu, huku ujenzi wa uwanja wa Talanta Sports City ukitarajiwa kukamilika Disemba mwaka wa 2027. James Mwangi, Undugu TV.